Desemba 31, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nichukue pia fursa hii kukutakia heri ya mwaka mpya, Happy 2019. Kwa hiyo I hope mwaka huu utakuwa ni mwaka wa neema na baraka tele pia kwako. Kwa hiyo hii ni exclusive interview, nipo na mkurugenzi wa habari, wenyewe wanamuita Ado Shaibu. Ana uikitaji wake zaidi, wanasema huwa mnahitaji vile
Katibu mwenezi.
katibu mwenezi wa itikadi na uenezi, ndio?
Ndio.
Kupitia chama cha ACT Wazalendo, na hii ni exclusive interview na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Kama unavyojua kwamba leo tunakwenda kufunga mwaka wa 2018 na hii tutakuwa tunaelekea 2019. Bado tukija kwenye upande wa bunge 2018 tumeliona bunge likichemka sana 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 sana, watu wakilumbana bungeni wakifanya mambo mengi, lakini pia kwenye majimbo huku pia tumeona mambo mengi yakiendelea pia kwa wabunge. Nataka unipe listi ya wabunge watano ambao kwa upande wenu nyinyi kama ACT au kwa upande wako wewe kama Ado umewaona 2018 wamejitahidi kufanya kazi vizuri zaidi kupitia kwenye majimbo yao, lakini pia kuwatetea wananchi wao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Asante sana. Kwanza wajibu wa mbunge
bila kujali itikadi zao.
Asante sana. Wajibu wa mbunge na wajibu wa bunge umetajwa vizuri sana katika katiba. Kwanza, mbunge ni mwakilishi wa wananchi anayewakilisha jimboni kwake. Kwa hiyo ni lazima awe mstari wa mbele kupigania maendeleo ya watu anaowaongoza. Lakini pili, bunge ni chombo cha usimamizi wa serikali. Ni lazima mbunge bora aonekane katika mstari wa mbele kuisimamia serikali. Lakini la tatu, bunge ni chombo cha kuishauri serikali. Ni lazima mbunge bora aonekane kuwa mbunifu katika kuishauri serikali, kuionya serikali, kuiongoza serikali ili iende katika mkondo unaofaa. Kwa hiyo hawa ninaowaona mimi kwangu ndio top 5 yangu ni wabunge ambao sio tu wameishia kusema kwa hoja bungeni, lakini pia wanafanya kazi vizuri katika majimbo yao, lakini pili wanafanya kazi vizuri katika kuishauri serikali. Mpangilio wangu wa wabunge watano hauko katika oda kwamba niliyemtaja wa kwanza ndio wa kwanza na watano ndio watano. Na wataja tu kwa hovyo hovyo, lakini ndio top 5 wangu. Wa kwanza ni ndugu Zitto Kabwe, sio kwa sababu anatoka katika chama cha ACT Wazalendo. Kabwe ana majukumu makubwa sana. Kwanza, yeye ni kiongozi wa chama, kwa hiyo ana wajibu wa kukiongoza chama chake. Lakini pili, yeye ni mbunge. Lakini la tatu, yeye ni mbunge mwandamizi anayesimamia hoja nyingi za kitaifa. Ndugu Zitto ameonekana kusimamia mambo yote matatu vizuri kabisa. Anakiongoza chama chake, anasimamia programu jimboni kwake, lakini hoja nyingi za kitaifa ameziibua katika mwaka 2018 na kuzisimamia. Kwa hiyo kwangu mimi Zitto ni mbunge namba 1. Lakini la pili, ninampongeza John Heche. Unajua sisi vijana, wako vijana wanaokuzwa katika vyama. Heche ametokea Bavicha, tumemuona akikuzwa akiongoza Bavicha, baadaye amekwenda bungeni. Mimi namuona kama kijana aliyepata malezi na anakuwa, yani ule mwendo wake wa kukua unauona. Heche sasa anafanya vizuri jimboni kwake, anatoa mrejesho. Mimi ukiniuliza Heche amefanya nini, mimi sitoki Tarime, lakini naweza kuorodheshea hapa. Amesimamia zahanati, ule mfuko wa mbunge wa jimbo, unaona ile feedback yake, mambo mazuri yanayofanyika jimboni. Kwa hiyo Heche amecombine hiyo. Pia kulikuwa na mradi hapa wa passport, ile ajenda imesimamiwa na Heche vizuri sana. Ni moja kati ya wabunge wa upinzani wanaounguruma bungeni. Kwa hiyo Heche kwangu mimi ni namba 2 na salute kaka Heche, ni kiigizi chema kwa vijana, endelea kupambana. Kwa hiyo namba 3 wangu ni Esther Bulaya. Anafanya kazi vizuri bungeni, anafanya kazi vizuri jimboni, anafanya kazi vizuri ya kunadi sera za chama chake, na anafanya kazi vizuri pia ya kuisimamia serikali. Tumeona katika mambo haya ya wafanyakazi, ukiuliza watu gani wawili watatu waliosimama, Bulaya amesimama vizuri na ndugu Zitto alisimama vizuri. Kwa hiyo kwa wanawake pia, wabunge wanawake wa kuchaguliwa na viti maalum wachukue mfano huo kwa kusimama zaidi, kwa sababu wako wengine kadhaa wanasimama, wanachipukia, wakati mwingine wanapoa. Wasimame katika moto kama huo wa Bulaya. Namba 4 wangu mimi, au ili nitawataja kwa CCM. Kwanza niseme CCM ni kazi sana kuwa ndani ya CCM usiwe na matope. Kwa hiyo wabunge hao nawataja, kuna muda wanakufurahisha, kuna muda wanakukera. Na mimi nafahamu wanakera wakati mwingine kwa sababu wanakuwa wako ndani ya CCM. Kuna muda wanapata vitisho pengine hatufahamu, kuna muda pengine wanapata maelekezo kutoka juu. Kwa ili waendelee kubaki katika CCM lazima uwe na matope kidogo. Lakini kwa kutambua kwamba ni vigumu sana kufanya kazi ndani ya CCM alafu usiwe kama Zuzu, ni lazima tu appreciate. Tunahitaji pia sauti kutoka ndani ya CCM. Kwa hiyo hao wawili ninawataja wanatoka ndani ya CCM. Mmoja ni ndugu Nape Moses Nnauye. Kwanza anarudi jimboni. Mimi bwana, hata uongee vipi bungeni, kama urudi jimboni ukatoa mrejesho wa jimboni, kwa sababu unaitwa mbunge kwa sababu una jimbo. Kwa hiyo sisi tunaofuatilia kwenye vyombo vya habari tunapata ile feedback kutoka katika jimbo analoliongoza, program mbalimbali anazofanya kule. Lakini la pili, Nape amekuwa critical kwa baadhi ya maamuzi na sera za chama chake. Tumemuona katika mapambano kuhusu korosho bungeni, serikali ilipotaka kuchukua fedha za export levy alipambana kwa kiwango chake. Kwa hiyo Nape kwangu ni namba 4 na ni namba 1 kutoka CCM, lakini wakati mwingine brother naye anakuwa na matope yake. Wakati mwingine anaweza akafanya jambo au uamuzi uko disappoint, lakini sisi wengine tunaelewa ni kwa sababu yuko CCM. Kwa hiyo kuna muda tunaweza kupata Nape bora, na Nape bora atakuwepo akiwa upinzani. Kwa sababu atakuwa anajenga zile hoja zake bila kuogopa kwamba nitaitwa na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru atanionya, kwa hiyo nitakuwa siendi vizuri. Mwingine ambaye wengine pengine hawezi kutarajia ni Mama Hawa Ghasia. Namtaja Mama Hawa Ghasia kwa sababu Mama Hawa Ghasia amefanya kazi kwa muda mrefu serikalini. Kwanza akiwa waziri pale utumishi na baadaye katika wizara mbalimbali. Unajua, ukishafanya kazi serikalini kwa muda mrefu unajiona wewe ni mserikali. Kwa hiyo watu wengi hatukudhani, hata kama alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, hatukudhani kwamba Mama Ghasia angesimama vile alivyosimama katika hoja ya export levy. Kwanza alitetea kindakindaki bungeni, wengi alitushangaza, mwenyewe alikuwa kama analia kabisa, na alisema wazi yeye ni mtetezi wa muda mrefu wa serikali, na mwishowe aliamua kubwaga manyanga na kujiuzuru kwenye kamati anayoiongoza kwa sababu ya serikali kutokubaliana naye. Tunafahamu alijiuzuru kwa pressure kutoka serikalini, pengine rais hakufurahishwa naye akajiuzuru. Lakini vitendo hivi viwili, mimi nampa heshima kwa vitendo viwili tu. Kwanza, licha ya kuwa mserikali kwa muda mrefu, kile kitendo chake cha kusimama na wananchi, na pili, kitendo chake cha kuamua bora yaishe ajiuzuru. Hiyo ndio top 5 yangu.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.